Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Shuhudia mbunge ya Taifa Stars leo.
Ai bwana, tumeshuhudia game moja tamu sana, game moja nzuri sana. Yaani kipindi cha kwanza tumeshuhudia mpira ambao Watanzania tulikuwa tunatamani miaka mingi tuweze kushuhudia burudani kama hiyo. Yaani pale katikati kulikuwa na midfield wawili ambao ni Mudathir Yahya pamoja na Faisali, lakini pia alianza nani yule wa Simba nani Hamza, ambaye hakuwa na mchezo mzuri mpaka akatoka, kwa sababu nadhani ile namba hajazoea kuicheza ndio maana akatoka. Lakini baadaye akaingia nani Shehani Hamis, akaubonda sana, alimfanya Faisali na Mudathiri wakawa wako huru kucheza, huru kupiga pasi, wakawa wanakaba kwa muda mchache, muda mwingi wakawa wanasaidiana kukaba. Lakini baadaye kocha wetu kusema la kweli leo alijikanyaga kidogo baada ya kufanya hesabu ya kumtoa Hamza, ya kumtoa nani Shehani, ile hesabu alikuwa amekosea. Kama mliangalia baadaye ile hesabu timu ilianza kustruggle, Faisali na Mudathiri ikabidi warudi kuwa wakabaji typical, sio umeelewa? Kwa sababu aliyeingia juu yake alikuwa sio mtu wa kukaba, sio mwenye asili ya kiungo.
Kuzungumza hivyo ni kwamba kulikuwa kuna pengo la Yusuf Kagoma.
Kwa pengo la Yusuf Kagoma ni kweli inawezekana kuwa na pengo la Yusuf Kagoma kwa sababu tumeshuhudia timu yetu ilikuwa ina yani tuna weakness ya namba 6. Tuna namba 6 mmoja tu. Unaingiaje katika mashindano kama haya una namba 6 ambaye ni mmoja ambaye ni yuko vizuri na mwenye uwezo mkubwa. Sio umeelewa? Kwa hiyo tumeona alivyoondoka Kagoma kidogo tukawa tumestruggle, lakini kulikuwa na mbadala mwingi sana kwa sababu tunashuhudia Kapombe anaweza kuja katikati, Dick Job anaweza kuja katikati. Ni hesabu zao tu hazikuwa nzuri. Umeona? Lakini na tunashukuru Mungu tumepata matokeo, lakini kiukweli leo kocha isingekuwa kupata magoli mawili ya mapema kutoka kwa Clement MZIZE, mimi na hakika mechi hii pengine ingeweza kutupalia. MZIZE leo ameonyesha what a wonderful performance, yani ni the best performance kabisa ameonyesha, na ameonyesha jinsi gani kwamba sasa inabidi tuwape thamani wachezaji wazawa, inabidi tuwavalue wachezaji wetu wa ndani. Young Africans wana portray au wanaonesha kwamba wachezaji wa ndani inabidi wakiondoka waondoke kweli kwa thamani ambayo wapo nayo kwa muda huo. Sasa watu wanataka wachezaji wetu wa ndani tuwaondoe kwa thamani za kawaida, alafu sisi tukienda kusajili tunatarajiwa pesa nyingi, pesa kubwa tuzitoe, of which is not, sio kitu kizuri. Lazima tuwathaminishe wachezaji wetu, lazima tuwape thamani wachezaji wetu kama Young Africans ambayo inaonesha. MZIZE ni mchezaji mdogo, MZIZE ni mchezaji ambaye yuko kwenye prime age yake, MZIZE ni mchezaji ambaye sasa hivi yuko kwenye fomu nzuri, MZIZE ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi, unamtoaje kirahisi? Kwa Young Africans wanaonesha kwamba wapo sahihi, na MZIZE leo ameonesha kwamba Young Africans wapo sahihi kudai kiasi kikubwa cha pesa ili aondoke. Sio, umeelewa? Mimi nimemshangaa sana yule madam ambaye alikuwa anajaribu kuongea as if kama kuitia chuki Young Africans, kuichafua Young Africans, na ubaya au kitu kizuri leo kimekuja kujibiwa uwanjani. Unakuja kusema value ya MZIZE ni ndogo, haipasi kufika huko. Mwisho wa siku MZIZE anaonesha value yake ni ipi, na Young Africans wanaonekana kwamba wako sehemu sahihi kudai kiasi cha maana. Sisi mbona tukienda katika mataifa hata tunatakiwa hela nyingi sana. Kuna muda tunashindwa hata kununua wachezaji. Uongo ukweli? Ni kweli tunashindwa kununua wachezaji. Kwa nini wachezaji wetu tunawaotoa kwa bei rahisi? Kwa nini wachezaji wetu hatuwapi thamani? Sisi Young Africans tunataka tuseti standard, wachezaji wa Kitanzania wathaminike. Ukimchukua mchezaji wa Kitanzania mwenye uwezo, mwenye quality kubwa, lazima utoe pesa. Hii tunamtengenezea mazingira mazuri wakina Faisali, tunatengenezea mazingira mazuri wakina Kagoma, wachezaji na wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, si umeelewa? Yaani mchezaji wako lazima umpe thamani, na anaompa thamani mchezaji kwa sasa kwenye vilabu ni vilabu, sio timu ya taifa. Timu ya taifa anacheza lakini hawezi kufanya biashara. Kwa biashara zinafanywa na vilabu, na vilabu ndio vinatakiwa viwape thamani wachezaji. Ndio Young Africans wanachokifanya. Mlitaka MZIZE aondoke tu kirahisi rahisi, alafu sisi tukitaka wachezaji kwao tunachukulia kwa bei kubwa.
Ndio tuseme tunaungana na Ally Kamwe kwamba amefikia thamani ya bilioni 8.
Hapa kuna mtoto kautaka. Sio kufikia, anazidi hata hiyo thamani MZIZE. Watoe pesa. Sisi tukienda kwao tunazungumza na pesa. Tukikosa pesa wanatunyima wachezaji, na wao wakija kwetu waje na pesa. Wachezaji wa Kitanzania wana quality, wana thamani kubwa. Full stop. Ifike wakati lazima wachezaji wetu wawe na thamani. Sio, umeelewa? Hawa wanaongea wanataka kubishana. Mimi nataka niongee ukweli, sio umeelewa? Nataka niongee ukweli. Anachokifanya yule madam, sawa? Ule ni usabanga, ni udalali. Mchezaji kama Clement MZIZE, Yanga wanajua walipomtoa. Wamemtoa mbali, hakuna mtu anafahamu. Amefika pale alipofika, wao ndo wanamshikia juu. Leo hii unataka unufaike na MZIZE kuliko Young Africans ambayo imestruggle naye, imemtoa huko Tandahimba ndani. Wewe leo hii unataka upate faida kuliko Young Africans. Una force biashara ifanyike unavyotaka wewe. Sio kweli, sio umeelewa? Ni lazima ifike wakati klabu inufaike.
Na mchezaji ambaye wamemwandaa wenyewe. Young Africans wana sababu ya kunufaika na Clement Mzize. Njoo na pesa utapewa Mzize. Unakuja na pesa zako za mchwala mchwala, kaa pembeni, pita hivi. Sisi Mzize tumetoa pesa, nani Aziz Ki tumetoa pesa. Si umeelewa? Watu wanatoa pesa huko. Na Pacome tumetoa pesa. Kuna wachezaji wengine tunawataka, tunashindwa kuwachukua kwa sababu hela yetu haitoshi. Na wao kama hawana hela wakae pembeni. Kwa sababu Yanga tunamhitaji si Clement Mzize. Na hili ni fundisho. Sasa hivi tuna set standard ya wachezaji wa Kitanzania wapande thamani. Thamani yao iwe inaheshimika, iwe iko juu. Sio wachezaji wetu wachukuliwe kiolela holela. Ifike wakati tuwaheshimu wachezaji wetu. Lazima Watanzania tuvithamini vya kwetu. Yule madam kwanza TFF bodi ya ligi inabidi washughulike naye. Anajaza chuki, anasambaza vitu ambavyo haviko, yani havijengi kwenye mpira wetu. Badala ya kuwapigania wachezaji wetu, wewe unataka mchezaji aondoke tu kiholela kwa sababu unajua hela yako iko pale pale, ganji yako. Yule ni dalali, yani yule ni sabanga, anahitaji ganji. Kwa ana force biashara tu ifanyike. Sasa Young Africans huwezi kuipeleka hivyo. Tumeona leo performance nzuri kwa wachezaji wetu, wanacheza vizuri. Wachezaji wanaonyesha kiwango kikubwa. Hebu muangalie Mudathiri haya, Vitinha. Muangalie Kapombe anacheza vizuri. Muangalie Shabalala anacheza vizuri. Unataka watu wakija waondoke tu kizembezembe. Hatuna maisha hayo. Muangalie Feisal Salum Feitoto. Leo sasa ndo amedeserve. Yani leo ile tuzo ya man of the match aliyopewa mechi ya kwanza, leo ndo ameionyesha kwamba mimi leo nilistahili kabisa. Ile yani leo kafanya kajitoa kwa kiasi ambacho amelipia ile tuzo yake ya mechi ya kwanza. Si umeelewa? Umecheza vizuri double pivot tena Mudathiri yake. What a wonderful performance. Wow. Lakini pia kuna Idi Nado, mchezaji ambaye hawimbwi sana ila anacheza vizuri, anajituma sana. Tuwapongeze makocha wetu wamefanya vizuri, lakini leo Juma Mgunda inabidi aangalie. Nani Juma Mgunda pamoja nani yule? Moroko. Waangalie katika kufanya maamuzi. Sababu ya Shiani kwa inaenda kuikosi timu. Huo ni ukweli usiofichika. Asanteni jamaa, sisi tumefurahi wa Tanzania.
Bana mama, uko vizuri?
Niko vizuri.
Nimeambiwa unataka kutoa maoni yako kuhusiana na timu ya taifa. Kipi ambacho kimekufurahisha zaidi leo?
Kimenifurahisha timu ya taifa imecheza vizuri sana, hasa Idi Nado.
Wewe, yani wote Idi Nado ndio amekufurahisha.
Idi Nado kanifurahisha kishenzi kwa sababu kacheza mtoto, yani angepewa mwili kama wangu na hisi angemiliki uwanja mzima Idi Nado, yani mimi nimemshabikia kama wangu, mama la mama.
Yaani angepewa mwili kama
Mtoto amepiga kazi, amefanya kazi vizuri. Idi Nado apewe pongezi lake Idi Nado.
Mzize aliyefunga mabao mawili.
Mzize naye amejitahidi sana kwa sababu mwenzetu tumpongeze akifanya vizuri. Mzize kajitahidi kafunga magoli.
Mwenzenu nani?
Mzize, Clement Mzize kafanya vitu vizuri sana, lakini wa kumpongeza kwenye mchezo huu wa leo Idi Nado, nampa 100% zote za kwangu.
Yaani wewe uko na Idi Nado.
Niko na Idi Nado, yani waamuzi wamfikirie sana.
Au nikakukutanishe naye?
Na hisi siku na siku nitakutanishwa naye.
Kukutana naye utamwambia nini?
Yani ningempenda sana angekuwa mchezaji wangu yule. Maana timu ya Simba.
Mchezaji wa timu gani? Ongea na uongozi wako, ambie bana sisi tunamtaka Idi Nado.
Nitakaa naye Idi Nado, nitakaa naye mimi mwenyewe. Nitamzungumza nao uongozi wangu, utamkubali Idi Nado. Idi Nado ndio mchezaji bora sana kwa mechi ya leo.
Utakaa na uongozi nani huyo?
Utakaa na uongozi hata rafiki yangu Konde Boy Ahmed Ali kutoka Mauta huko, nitaongea naye.
Wewe utamwambiaje?
Taambia Ahmed Ali ongea na viongozi mpate Idi Nado. Idi Nado ni mchezaji mzuri sana.
Na dirisha halijafungwa.
Kwa kuwa usajili haujafungwa nitaongea naye Ahmed Ali aingie kwenye klabu ya Simba kwa sababu ni mchezaji bora sana Idi Nado.
So umesema unatoka Mahuta kule kwa Ahmed Ali.
Anatoka Mauta Ahmed Ali.
Hebu mwambie kwa kilugha cha kule.
Ahmed Ali mimi na nyaulila Ahmed Ali atendi kazi. Atendi kazi, atendi kama kazi atenda Idi Nado. Nana lambeka vila. Ahmed Ali wa kumakondi holoka kumahuta ngupilika nangu. Abiba na Mbalema kuhuma mahuta pankulungulu. Utendi kazi ya kunta Idi Nado.
Ahmed amesikia.
Asante.